Haleluya, ndugu ambao tunafuatana katika kipindi cha asubuhi cha Nuru ya Asubuhi. Naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena tuweze kushikiana pamoja neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe naotaka kusema leo ni kwamba Mungu ana nafasi ya kazi, unaweza kuijaza. Mungu ana nafasi ya kazi, anatafuta mtu wa kuijaza. Mungu anayo nafasi ya kazi, anatafuta mtu wa kuijaza. Haleluya. Jambo tulilosoma lipo katika maisha ya kanisa ya kila siku, kwamba Mungu siku zote, kama ambavyo wakati mwingine tunaona makampuni mbalimbali na mashirika mbalimbali na mengine ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, mara kadhaa yanatoa nafasi za kazi, yanasema kuna nafasi za kazi, watu wenye sifa waombe kazi. Watu wengi hujitokeza. Nafasi moja unaweza kukuta watu 300 wamejitokeza kuiomba. Watu wanaotafuta kazi wapo wengi sana. Kitokea nafasi mbili utakuta watu 1000 wamejitokeza kuomba, wenye sifa, wanaosema wote wanayo sifa za kufanya hiyo kazi. Lakini nataka tuangalie jambo hili pia kwamba Mungu anatangaza kila siku, wakati mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali na hata kampuni binafsi, mara kadhaa watu wanaotaka kazi, wanaoamini wana sifa za kufanya kazi, mara kadhaa wanaenda kwenye makampuni, mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, wakisema wana sifa za kufanya kazi, wanaomba kazi, wanatafuta kama kuna nafasi za kazi, na mara kwa mara hujibiwa kwamba sasa hivi hakuna nafasi za kazi. Hujibiwa hakuna nafasi za kazi. Mungu yeye kila siku kuna nafasi za kazi, na hatupati mlolongo mkubwa wa watu wanaokwenda kuomba kazi kwa Mungu, wanaomwambia Mungu, nimekuja, nina sifa za kufanya kazi yako, kazi ambayo umesema ipo, nina sifa za kufanya kazi yako. Hatuwapati wengi. Ndani ya makanisa kuna nafasi nyingi za kazi, watu wenye sifa hawapatikani. Yako maeneo mengine mengi ya kazi ya Mungu yamekaa, yamekosa mtu, hayaendi vizuri, yamekanda, hayana mtu wa kufanya kazi. Wanakosekana watu wanaoomba kazi kwa Mungu, wanaosema tuna sifa za kufanya kazi nyumbani mwa Mungu, za kufanya kazi mbalimbali katika ufalme wa Mungu, wanakosekana. Dunia hii yote Yesu aliita ni konde la Mungu linalotafuta watu wa kufanya kazi kwenye konde lake au kwenye shamba lake, konde au shamba la Mungu. Dunia yote hii ina mavuno ya Mungu. Mungu anatafuta watenda kazi. Yeye mpaka anatoa, anatangaza tenda, anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Analituma kanisa kusambaza mialiko ya matangazo ya kazi kwa Mungu. Shamba ni kubwa, wavunaji wamepungua, ni wachache sana.
Mungu anatoa tangazo, anawapa watu wa kanisa, anasema kimbieni na hili tangazo, nendeni mkaombe, mkakimbie na hili tangazo, mkaseme nafasi za kazi ziko kwa Mungu. Lakini hata hivyo waliopewa kuomba kwa ajili ya hili tangazo liwafikie wengi, nao hawafanyi hata hiyo kazi, hawaombi wengi wao. Lakini waliotakiwa kukimbia na hilo tangazo liwafikie wengi, ili wengi wajitokeze kufanya kazi kwenye shamba la Mungu linalohitaji mavuno, hawajitokezi wa kutosha kwenda kulieneza hilo tangazo la Mungu, wakati Mungu nyakati zote analo tangazo la kazi, watu hawajitokezi kupeleka tangazo la kazi za Mungu. Hapa kulikuwa na watu hawa walitokea kufanya kazi shambani au kwenye ofisi hii ya Mungu, watu kadha wa kadha hapa ambao idadi yao haijajulikana na wala majina yao. Walipoifanya kazi wakaanza kuiharibu. Walipoiharibu kukatokea manunguniko, kwa sababu kuna watu walitazamana kwa kabila ndani ya kazi ya Mungu, wakatazamana kwa machimbuko, wakatazamana kwa mikoa wanayotokea, wakatazamana kwa nchi wanazotokea, kwa asili ya wazazi wao walikozaliwa, wakatazamana hivyo, wakaiharibu kazi ya Mungu. Wakagundua wote ni Wayahudi kama tunavyosoma kwenye mstari wa kwanza, ila ni Wayahudi wanaoitwa Wayahudi wa Kiebrania, au sorry, Wayahudi wa Kiyunani. Alafu wananungunika juu ya Wayahudi wa Kiebrania, wananungunika juu ya Waebrania. Wengine ni Wayahudi, lakini Wayahudi wa Kiyunani. Wote ni Wayahudi, ila wengine ni wanaitwa Wayahudi wa Kiyunani, wale ambao imani zao zilikuwa zimekolewa na tamaduni za Kiyunani. Alafu kuna wengine kabla ya kuokoka imani zao zilikolewa na imani za Kiebrania, kwa maana kwamba walishika sana mambo ya Torati ya Musa. Hao wengine ni Wayahudi walioshika kacha za Kiyunani, kwa wanaitwa Wayahudi wa Kiyunani, Hellenistic, Wayahudi wa Kiyunani ambao walizoea kushika tamaduni zaidi za Kiyunani. Watu hawa wakajikuta wote wamo kanisani, wameokoka, wameoshwa kwa damu ya Yesu, wote wamejazwa roho mmoja wa Yesu, Roho wa Yesu au Roho Mtakatifu, wote pamoja, na wamejikuta wanasali kanisa moja wote, kanisa la Yerusalemu. Mchungaji wao ni Yakobo pamoja na wazee wengine waliokuwepo Yerusalemu, akina Simon Petro na wenzake, ndio wachungaji wao. Wote wanachungwa na wachungaji wale wale, wanasali kanisa hilo hilo moja, tena kanisa la Yerusalemu la kwanza kabisa, na wamejazwa Roho Mtakatifu moja, Mwokozi wao ni moja, damu iliyowaosha dhambi ni moja. Lakini wao wamebakia wanajuana kwamba hawa wenzetu hawa wametokea kwenye tamaduni za Kiyunani na sisi tulikuwa washika ile yenyewe ya Kiebrania, ya Waebrania. Wakasema hata kwenye utaratibu wa kawaida wa kutoa huduma za mahitaji ya kila siku, maana walikuwa na utaratibu wa kuhudumiana, watu wanachanga vyakula, wanagawiwa kama mahitaji yalivyo, wanachanga pesa, wanagawana kama mahitaji yalivyo. Wakaanza kuangaliana kwa utaratibu unaotokana na machimbuko yao ya imani walizotokea na tamaduni walizotokea, pengine na mikoa waliotokea. Wakaanza kubaguana. Hawa Waebrania ndio walikuwa na jukumu hasa, pengine walipata nafasi za kuwa viongozi kwenye hiyo kazi, wakaanza kwa wanawatenga wale wengine wa Kiyunani. Kwa hiyo wakanung'unika wazee wa kanisa, kwa maana ya wale mitume. Jambo hilo walipowafikia wakasikitika sana, wakasema jambo hili sio Yesu alilokuwa ametuachia. Yesu hakutuacha hivyo. Yesu alitaka wote walio mbali na walio karibu, wote tuwe mwili mmoja katika yeye. Wakasema, ndugu, hawa watu hawastahili kazi, wamefukuzwa kazi. Wa mitume wakawafukuza kazi hawa waliokuwa wanafanya kazi hii. Wakaliambia kanisa, sasa kuna nafasi zinatangazwa, nafasi zingine zinatangazwa, na nafasi hizi zinahitaji wenye sifa. Zingatieni sifa, maana nafasi zinatangazwa. Nataka nikwambie, katika kanisa la Mamilioni La malaki au maelfu ya watu, walipatikana watu sita wenye sifa. Miongoni mwao watu saba wenye sifa, wakapatikana watu waliojaa Roho. Mtu huyo huyo ana hekima, mtu huyo huyo anashuhudiwa kuwa mema. Sifa tatu. Bila shaka walikuwepo wengine wana sifa mbili kati ya hizo tatu. Amejaa Roho, amejaa hekima, lakini hashuhudiwi kuwa mwema. Ukikuta anashuhudiwa kuwa mwema, ni yeye mwenyewe anajishuhudia. Hukuti wengine wakimshuhudia uwema wake. Utamkuta ni yeye mwenyewe anayejisifia kwamba ni mwema, lakini hakuna mtu mwingine anaiona huo wema ambao yeye anautangaza kwamba anao. Wakawepo wenye sifa mbili, wakawepo wenye sifa ya kujaa Roho, maana kanisani waliojaa Roho wako wengi sana, lakini wenye hekima si wengi. Amejaa Roho na ni mwema, lakini hekima hana, si mtu wa hekima. Huyo naye anakosa sifa ya kufanya hiyo kazi kwenye hilo tangazo la kazi la Mungu, anakosa nafasi kwenye tangazo hilo, anakosa sifa. Anayo moja, anazo mbili, moja ya hekima hana. Mwingine ana hekima, ni mwema, lakini hana Roho Mtakatifu wala haishi katika Roho. Huyo naye hana sifa. Kwa kupata mtu mmoja mwenye sifa tatu zote kwa pamoja, wakapatikana watu saba. Ujumbe wa leo unasema Mungu ana nafasi za kazi zinazohitaji kujazwa. Wewe je, una sifa za kuingia kufanya kazi hiyo? Kama una sifa, jitokeze. Mungu ana nafasi nyingi za kazi zipo. Tembea kwenye makanisa yote, nafasi za kazi za Mungu zipo wazi na Mungu anatangaza. Tembea mitaani, barabarani, utakutana nafasi za kazi za Mungu zinatangazwa kila eneo. Anatafuta watu wenye sifa wakafanye kazi ya Mungu, lakini watu hawajitokezi kama wanavyojitokeza kwenye mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali na makampuni binafsi kwenda kuomba kazi. Laiti watu wangekwenda kwa msururu mrefu, mstari mrefu, wakiomba nafasi za kazi kwa Mungu kama wanavyoomba kwenye mashirika, nafasi moja ikitoka, nina hakika kazi ya Mungu hakuna mahali ingelala wala hakuna na mahali ingedhofika. Kazi za Mungu maeneo mengi zimedhofika kwa sababu watu wameacha kuchangamkia nafasi za kazi kwenye kazi ya Mungu, kwenye kampuni ya Mungu, kwenye ofisi hii ya Mungu. Watu wameacha kuchangamkia nafasi za kazi. Asubuhi ya leo ni kuhamasishe kuchangamkia nafasi za kazi, ziko wazi na zinatangazwa, zinahitaji tu wenye sifa ya kuifanya. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu nimesema neno lako kama ambavyo umenielekeza kulisema asubuhi ya leo, na mimi najua kwamba watu wapo wamenisikia, na ninaomba wasaidie kunielewa ili kwamba wainuke tena wakaje kufanya kazi yako katika jina la Yesu, amen.